Na taarifa kutoka Pwani zinaarifu kwamba wazazi katika eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa, wamepewa changamoto ya kutilia maanani elimu ya watoto wao ili kukabiliana na visa vya vijana kujiunga na makundi ya uhalifu. Zaidi ya wanafunzi 350 wamepata ufadhili wa masomo kupitia fedha za ustawi wa maeneo bunge, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Francis Mtalaki.
Kwa kawaida imekuwa unapotaja Kisauni, eneo hili limehusishwa na makundi yanayohangaisha wakazi, kuanzia Wakali Kwanza, Wakali Wao, Wajukuu wa Bibi na Kongo, ila sasa jitihada kupitia elimu huenda zikazaa matunda.
Huwezi kumpokonya mtu elimu alionao kwenye kichwa, hata ukachoma certificates zake ukafanya nini, but elimu yake anayo.
Na limesaidia sana kwa sababu kulingana na gharama ya elimu imekuwa juu.
Elimu itasaidia kutoa vijana wetu kutoka mambo ya uhalifu na kuingia katika mipangilio ya maisha ya kileo.
Ni katika kikao cha kuwapa wanafunzi ufadhili wa masomo kupitia fedha za ustawi wa maeneo bunge, ambapo mwakilishi wa eneo hili Ali Mbogo alisisitiza kuwa wanalenga kubadilisha kauli ya Wakali Kwanza kuwa elimu kwanza.
Mtoto wa Kisauni yoyote, awe ni mdogo awe ni mkubwa, from nursery to university wamepata elimu, kwa sababu hiyo elimu ndio itawafanya wao wawe viongozi wema siku zijazo.
Tumekuwa tukilalamika, tukisema tumeonewa, tumedhulumiwa, hatukusoma. Ndio sababu ikatufanya sisi, ikatupa changamoto kuwekeza zaidi katika masuala ya elimu, kuhakikisha ndugu zetu, vijana wetu, watoto wetu tumewapatia msingi bora wa kupata elimu bora ili tuweze kuhakikisha tumewatayarisha katika maisha ya baadaye.
Wazazi wakitakiwa kukumbatia mpango huu wa kuhakikisha kuwa watoto wamekamilisha masomo ili wasijiunge na makundi ya uhalifu.
Wazazi wa Kisauni walimekumbatia swala la elimu kwa hali ya juu sana. Wamedevelop ile hamu ya kutaka kuona watoto wao wanasoma. Tumetoka katika yale masuala ya kutaka mfuko mmoja wa unga au chakula ya siku, wamekuwa sasa wakitafuta masuala ya elimu.
Aidha, Mbogo aliwataka wabunge kubadili kipengee tata cha mgao wa fedha za ustawi wa maeneo bunge ili makadirio yaambatane na idadi ya wakazi, ukubwa wa maeneo pamoja na hali ya maisha ya wakazi.
Tunafinywa. Mimi ikiwa leo tutapata fursa ya kuireview act ya CDF, basi tungerudi katika ule mfumo wa zamani, kwa sababu leo Kisauni tungepata labda milioni 150 ambayo ingeweza kunisaidia kulipia watoto wengi zaidi. Lakini leo mimi niko na wodi 7, napatiwa milioni 100. Mbunge wa Jomvu yuko na wodi 3, anapatiwa milioni 100. Hapo hakuna usawa.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.